Makazi ya watu, biashara na magari yameharibiwa huku picha jongefu zikionyesha moto mkubwa ukiwaka karibu na majengo ya ghorofa. Awali jeshi la polisi nchini humo lilieleza kuwa mlipuko huo ulitokea katika kiwanda cha gesi, huku mkuu wa wilaya ya polisi ya Embakasi Wesley Kimeto akisema mtoto mmoja ni miongoni mwa waliofariki katika mlipuko huo na kuongeza kuwa huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema limewapeleka hospitali watu 271, huku msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura akisema ghala la nguo ni kati ya majengo yaliyoteketea na kwamba moto huo pia uliteketeza magari na biashara za watu mbalimbali. Pia aligusia jinsi nyumba za wakazi wa eneo hilo zilivyoteketea kwa moto na baadhi kujeruhiwa kwa kuwa walikuwa wamelala na walikosa hewa. Mmoja wa majeruhi wa tukio hilo, Boniface Sifuna, aliwaeleza waandishi wa habari kuwa wakati akikimbia mtungi wa gesi ulilipuka mbele yake na kuanguka chini, lakini akafanikiwa kujiokoa. James Ngoge anaishi kando ya barabara kutoka mahali mlipuko huo ulipotokea, alisema akiwa nyumbani alisikia mlipuko ambao kabla ya kuona moto alihisi ni tetemeko la ardhi. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya kupitia mitandao yake ya kijamii limeeleza kuwa linachukua juhudi mbalimbali ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika eneo ambalo mlipuko huo umetokea. Moses Kwindi, Adhuhuri Live.